Please, I was doing it for us.
For us what? Kuna kitu nishawahi kuitisha?
Kubeba pesa ya mtu.
Hmm?
Kuna kitu nishawahi kuitisha?
Hapana.
See, I'm paying all the bills.
Yes.
And the kid? And the kid?
You're paying the bills.
I just can't move. Enjoying Nyeri like this. Tutatembea every street, tuna park gari, tunaanza maneno, tuna roll kuroll, tuna guo kuguo. Naje mkubwa, naweza wauliza tu usaidizi, sina ubaya.
David.
Uko fiti? Sina ubaya.
Kwa salama sana.
Kwa salama.
Salama.
Unaona sura kama hii pale?
Hapana.
Ai, na nyinyi wa Kenya?
Eh.
Kwani mnajua Wakenya wa gani? Unajua kina Otile Brown?
Nani nani?
Acha niwaonyeshe tu, sina ubaya. Mimi pia ni Mkenya mwenzenu, content creator. Kama wewe ni fan of YouTube, are you fan of YouTube? Unaweza songea tu, sitaki mgongwe na gari nikiwauliza hapa. Sina ubaya sana. Hamjaiona anywhere hata nikitoa shades TikTok?
Hi.
Kwa familia.
No.
Kwa familia.
Ai, mna watchingi, mami una watchingi TikTok?
Eh, TikTok me watch.
Na kwani mnaona kina nani? Mkuu unasema inakaa family
Kwa familia sana.
kama from guess maybe whatever you are thinking ndio hiyo.
Ah, sidhani ni hiyo akuwa wa Kenya hiyo.
Kwani nafanana na mtu wa majuu?
Labda ni wa majuu.
Unajua nilikuwa on my journey actually, ndo naingia Nyeri town. Nimetoka all the way from Nanyuki nikikuja hivi.
Okay.
Naenda mdogo mdogo. Hii kazi yetu, any place umefeel umechoka, unatembea kidogo, you take a walk, you interact with the community. Utake kujua si Nyeri town si mbali na hapa sahi.
Si mbali ya
Ni kitu tu nishafika, right?
Eh.
And it's my first time hapa though. The last time I was here ni like 18 years ago. But it's a beautiful place. Nimekuja na enjoy na you people live well. Huku mtu ukaa njaa juu nimeona hata food kila kitu yani kwa barabara vile naona you people are blessed.
Yeah, it is beautiful.
Hapo unaweza lala njaa
Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
ama ukiwa ignorant tu, si ndio?
Labda ukiwa labda ukiwa mzembe.
Ukijichagulia, unajua kuna pia mtu uchagu. Lakini huku hata sijaona watu wazembe, but bado nitaingia ndani, ni maybe watu wazembe wako huko ndani na sijui. Content yangu ndo hii. Naweza angalia channel. Sidhani huu ni mkora, si unaona huu ni mimi.
Oh.
Oh.
Si unaona 539 subscribers.
Mm-hmm.
Mhm.
539K subscribers. So si mkora. COMRADES FLAVOUR. Actually tunasema the only flavor in the city.
Oh.
The rest are spices. Hata kukuja kwangu huku because I'm a county to county tour I'm doing and I want to cover all the 47 counties. When I'm talking to you, juzi nimekuwa Mombasa. I've been there for 3 weeks, 3 or 4 weeks. I want to cover Nyeri for 4 good weeks with one main intention ya documentation. Kazi yetu pia ni kumarket county. Unajua sisi kama wana social media, we have to market the beauty of a place. Hatutaki tu kusikia place juu ya shida ama nini. Saa zingine pia place iko peaceful. Watu wa media wanafaa kuwa na report. So hiyo ndo kazi yetu.
Okay.
So mimi nawaomba kutoka kwa roho zenu, ingawaje siwajui but ni sawa tu, but nimewajua leo na najua mkirudi wherever you are going to, you will pass the same message to other people outside there that you met a certain man called COMRADES FLAVOUR.
Okay.
Ana mambo mengi sana, ni mtu ametulia, mdomo mingi tu, hiyo mdomo inahitajika hapa kwa social media. Nikinyamaza sitaelimisha watu. And one of the main things that we do is called sensitization and education of the young community size. Hata reason nimewasalimia sana, nilikuwa hata niuliza, are you colleagues? Ama okay, I don't want to ask, is she your girlfriend? Unajua sasa maybe I should ask that. There's a reason I'm asking.
Yeah, mimi.
Oh, sure. Congratulations. There's something I want to tell you that I do.
Thank you, thank you.
One, mi ni Mluhya though, so masalamu zangu ni mingi. Mtazoea kidogo. Ama I feel too skeptical tukiongea kama gari. Unajua siku hizi mambo ni mengi.
Mm.
Watu wako na hasira, kuna watu wanatumia vinywaji na vitu
Yeah, ni mingi, ni mingi.
Mm.
vibaya vibaya. Mtu anaweza slide tu kidogo apite na nyinyi na staki. So as I was saying, reason nimewauliza hivyo, one of the things that tuna champion for ni what is called the good family ethics. Unaona the current people hawapendi marriage.
Sijui kama mmenotice. Hadi wamekuja na slangs kama marriage ubamba mafala, marriage ni ya wajinga. And then I ask myself, if at all hivyo ndo wanasema, if your parents were foolish, ungezaliwa kweli?
No.
Singepatikana.
Hatungepatikana. Ungemkuta kweli? If your parents were nini, mngepatana kweli?
Singemkuta.
Hapana, hapana.
Hapana.
Haingepatana. Sasa zingine tunajaribu kuencourage people. If you get one person, stick to them, love them, have goals together, mfike mbali.
Yeah, sure.
Than kurandaranda juu kiranda leo uko na nani, kesho na nani. One, kuna maugonjwa.
Mimi.
Two, utakuwa tu baby daddies ya wasichana kama 10 ikusaidii huwezi develop, si ndio? Ndiposa hata niko na mtu wangu najua hujamuona amejificha hapo kwa shimo mkipita. That's my media personnel because I'm also a formerly media person sana. So lazima tutembeange na yeye, ndiye anaturecord. Na mimi nawaomba siku moja msalimie tu acha afadhali watu wangu, ma subscribers wangu, nimwambie tu awashe, mseme even hi. And then secondly, now that you are the first people I'm meeting before, no, sijui kama Nyeri imeanza mbali, si hata Karatina ni Nyeri na Naro Moru ni Nyeri.
Yes.
Sasa nimeanza, but hii sasa ni Nyeri town. Si sasa tunaingia yani Nyeri
Eh, town.
Eh, Nyeri Town,
Eh,
town, the main Nyeri Nyeri.
Nyeri Town.
yeah,
Yes.
Karatina kanda what constituency? Ama hata nyie hamjui kama mimi. Kitu kama hicho, but sidhani kama iko Nyeri constituency, but iko Nyeri County, si ndio?
Nyeri County, yeah.
I think it's a constituency, siko sure. But sasa nimekutana na wengine, wanatembea tu, mimi nikiendelea kukutana na watu. So you are the third people I'm meeting along this road. Tafadhali nawaomba tu kutoka kwa roho. Mama anakaa ni kama tu anataka kusema si umalize haraka niende, tafadhali tu. Tunaomba time tu. Sawa?
Nadhani amechoka tu kidogo.
Time tu useme tu hi to them. Even tell them the biggest challenge, I just want you to tell them. Challenge kubwa sana. What is good about Nyeri? Why should they come to Nyeri? Because people watching us are from Yugoslavia, UK, US, hizo places zote. South Africa, Nigeria, and some people don't know how beautiful this place is until you tell them. Na mimi pia ni mgeni, tell me why should I stay here for 3 weeks? When I was in Mombasa niliuliza the same place, wakaniambia kuna sandy beaches nini nini. Kweli mambo ni mengi huko. Sijui mambo ni mengi huko ama ya. But nyinyi ndio mnajua. Sema tu hi tafadhali. Hii ni channel Murwa, usiposema hi utasema hi wapi? Hey, mami, usiposema mvalishe, kama hujaimvalisha pete, mvalishe hii at least. Alikuwa ashakuvalisha pete?
Tuko kwa process kidogo hapo.
Mm.
Kwa achana na process.
Tuko kwa process.
Valisha mtu pete. Toa hii pete unamwekea. Achana na process. Tusimame wapi ndugu yangu?
Mambo ni kujipanga kidogo.
Kuja hivi, kujeni tu. Sijui juu sasa mimi ndio nisikike. Sasa mamika hivi nikae katikati juu sina mic. Sijali siwatenganishi. Ni ile tu nataka sina mic sasa na depend on mic zenu.
Okay. Okay. Oh, okay.
Unaona? Iko sawa? Haya, wasalimie watu, salimie watu. Hata wasalimie kwa lugha ya Kikuyu hata si nini.
Wasalimu na Kikuyu.
Ah, hakuna shida, si uko home.
Eh, hapa ni Mount Kenya.
Hapa ni home.
Mount Kenya.
Haijalishi.
Geithĩkai mũno eroreri. That is Comrades TV.
Comrades Flavor TV. Oh.
Comrades Flavour TV. Salimikeni sana. Hapa tumepatana na kijana wenu hapa, mi najulikana kama vile Karis na wangu hapa Liz. Nashukuru sana.
Paris and Liz. Hey, mlichagua jina mna flow.
Yeah.
Aha.
Ni God tu, ni God tu. Yaani tuseme ni God.
Okay.
So chenye ningewa advice labda kwa marriage wetu, chagua tu mtu understanding, mtu mwenye tu anakuelewa. Unajua kuna mtu unaweza chagua upate huyu akuelewi hata kwa maisha yako. Kama huna kazi hawezi kuelewa, huna pesa, mtu tu anakuelewa na hiyo kidogo mko nayo pia mnagawana.
Karis, nikuulize. Wasichana wa siku hizi wanaelewa mtu bila pesa bwana?
Yenye tu kidogo mko nayo baraka unamfanyia kile.
Liz, unaelewa pesa. Kwanza nasikianga hii rangi maintaining.
Ni gumu sana bwana, ni gumu.
Hapa mfuko lazima ilie kidogo.
Lakini tu hiyo kidogo naye Mungu anatusaidia. Anatosheka pia.
Najua kidogo yako si kidogo, lakini Musa naelewa. Unakuwa tu humble, unajaribu kutoa.
Ah, unakuwa tu unajaribu tu ku meet the expense.
Mama, karibisha watu katika Nyeri County, wasalimie kwa Kikuyu. Ama hujui ama alikuimport.
Kikuyu.
Kikuyu tunaongea pia.
Sasa kwa Kikuyu then uendelee.
Aha. Acha nifanye na Kiswahili.
Kidogo umesahau.
You are comfortable.
Sawa.
Habari zenu. Naitwa Liz. This is my man Karis. Tunawakaribisha huku Nyeri. Nyeri is a peaceful place. It is very nice naturally. Tunawakaribisha.
Wow. Nini nzuri na Nyeri sana sana? Apart from chakula, chakula mimi nawatetea number one.
Hapo sana.
Chakula na ukisikia njaa hapa you are ignorant. Yaani hata ukiwa mzembe hapa bado unashiba tu.
True.
Si ndio?
Eh, ni kweli hiyo.
Njaa ni kujitakia tu.
Labda ukuwe mzembe tu.
Na Mount Kenya, si mwambie Mount Kenya. Mount Kenya iko nyuma yetu sasa, si ndio?
Hapo. Eh, iko nyuma yetu, iko hii side.
Tumeipita tu na Nanyuki hivi Kiganjo tukiingia.
Eh, eh, eh,
Guys, this is one of the most beautiful places ungependa kuvisit, especially at this time. Mimi nawaambia this time because kuna time saizi tukisimama hivi ni fog. Hata lens haiwezi tushika. Zinakwanga baridi. How do you survive ama nyinyi mmezoea?
eh, sana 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 sana. Eh, tushazoea.
Tushazoea.
Ni normal tu watu upate pneumonia ni
Ukizoea inakuwa tu normal.
Ni normal tu.
unavaa tu sweater unaendelea. Lakini sasa kuna joto, right?
Eh. Ah, sa kuna joto, sasa kuna hiyo iliisha.
So kuna joto.
Mnaweza kuwa mko blessed na watoto hivi ama bado mna watu?
Tuko na mmoja.
Congratulations, nilikwambia mimi ni Mluya bwana.
Thank you, thank you, thank you.
Na hata nilikuwa nikuulize bwana, wewe unanunua gari na hata hujui engine inakaa, umekaa tu na gari lakini hiyo iko sawa.
Lazima ujaribu, lazima ujaribu.
Wow, that's quite. How many years down the line size?
Nini?
Nyinyi together?
For now it's three.
Three. Wow. Haki Mungu aendelee kwa bless. Na mnakwanga wapole hivi daily ama ni upole tu mbele ya kamera?
Tuko? Ah, ni juu labda umetupata tu ghafla.
Inaeleweka.
Mm.
Ah, lakini nyinyi mnakaa wapole. Nani hata anachokoza mwenzake hapa?
Mhm.
Kama Liz ni drama na anamuona.
He's the one.
Yes, si drama, unajua na yes, si drama.
Pia mi ni mchokozi kidogo. Ah, yeye ni mpole tu, ana maneno.
Ah,
Ana maneno, hapendi kuargue.
Mm. Mi nikapole.
mtu
Mi nikapole.
siamini hiyo kitu lakini ni sawa tu. How is parenthood by the way at hii nini? Hii lifestyle na tukiangalia economy hivi. Parenthood inakupelekaje, Liz?
Okay. It is, how can I put it? It is nice. At the same time, it is hard. Yes. But it is a beautiful journey.
Are you proud? You're a man.
Very proud, very proud.
Unajua kuna some mothers who are not proud. Wanasema they regret.
Yeah, sure.
Oh, mtoto tulipata kimakosa. Oh, imagine tu mzazi wako anasema alikupata kimakosa. It's a very bad thing. Si ndio?
It's a bad thing, but they
No, I'm very proud.
You are very proud.
Yes.
Karis, tuambie tu kweli. Hii ni man to man. Hii hata siwezi uliza na nani.
Eh,
Niambie tu kweli. Hii safari ya ndoa ni rahisi ama ni
na sometimes unapata ni rahisi lakini pia
changamoto?
ikosangi changamoto. Sababu unaweza pata pia kama mwanaume umeenda umekaukiwa kidogo, lakini lazima bibi akule, lazima mtoto pia umvalishe. Na mambo naona imekuwa ngumu kidogo, lakini afon ukiwa nyote wawili, huyu akiwa understanding as I say, anakuelewa pia, mna move on tu pamoja tu, mnashikana tu, mnaelewana, hata kama kukosangi arguments hapa na pale, but in all mna solve kila kitu
Pambana. I hope msumbuangi.
pamoja.
Na kusema unaweza report
Mm. Mm.
Hanisumbuangi.
kama ni mbaya, una report.
Hakukosi ile ups and down, but we are good.
Mm.
Mm.
Za ushirati.
Usherati. Usherati. Mm-mm.
Hujaipata.
Sijaimpata.
Sasa mimi nilikuja safari kuna huwa tunasemanga mgeni njoo mwenyeji apone.
Mhm.
Kweli.
Mi kwa kila safari nikimake stop, I must give a promise. Si a promise, a promise kitu sijui utadeliver 2050. Wanasiasa wetu ndio wanawekanga promises za uongo.
Mm.
Mhm.
Hii I must give something. Nikipata watu wapole kama nyinyi, watu kuja na condition nikawaambia, si condition mbaya, ni mbaya tu kama unaiogopa hiyo condition.
Mhm.
Okay.
Kitu nimekuja niliuliza watu because nimekuwa different counties.
Eh.
Mhm.
Mhm.
Nilikuwa huko Kakamega, wakaniambia wanapenda kuku, nikabeba kuku. Huku mnapenda nini?
Mhm. Huku tunapenda waru.
Ah, sasa siwezi kubeba waru niwalete na nyinyi ndo waru yenyewe mko nazo mingi. Hata mtu akikuletea hata hampendi kukula, si ndio?
Mm.
So mimi nikasema ni ile hamjakaa 5 years. Mngekuwa mmekaa 5 years sahii, ningekuwa naongelelea mbuzi, lakini hata nikiwapatia mbuzi
Eh.
Mhm.
itawasaidia aje?
Mhm.
Unapenda KFC
Yes, yes.
sana, nataka leo peleke bibi yako na yule mtoto ni msichana mama kijana,
Mhm. Eh.
Msichana.
msichana pia upenda KFC, wapeleke out courtesy of this channel under one condition. Condition ndio nitamalizia nayo,
Eh.
Okay.
wapeleke out, spoil them, wakumbuke nayo tafadhali, watukumbuke nayo, spoil them. Lakini juu hatutrustingi mwanaume sana, kuna wanaume tuwapatia kitu tuwapeleke mama out, wanapitia hivi, kumbe wamepiga kona kwa liquor store, kuchukua kwa nyweso, wanakuja ati ah, ile pesa sijui nilikutana na Tom sijui Brayo Brayo hivi.
Nilitumia. Eh. Eh.
But mama, unajua the first thing comes to our mind ni mtoto, si
Mm.
True, true.
ni ukweli?
Ndio.
So nilikuwa nasalimia huko, so nataka hivi this condition tu.
Oh. Mhm.
Mimi kazi yangu ni kufagia boma nzuri. Tumeongea vizuri, mkasema he's a good man, she's a good woman, right?
Mm. Yes.
Kazi yangu inakuanga this simple. If and maybe you've seen this thing in social media, maybe, maybe not.
Mhm.
If you've ever cheated on your wife, kama uko na mpango wa kando, acha nirudi, hii pesa itoki.
Mhm.
Okay. Kama mama ako na mpango wa kando, because I don't want to be biased. What can happen on this side can also happen on this side.
Uh-huh.
Hii pesa itoki. See, you are one.
Oh.
See, you love each other.
Yeah, one. Yes.
See, you are confident with each other.
Yeah, very much. Yeah.
Yes.
See, you know yourselves.
Yeah.
Yes.
You know yourselves from your heart.
Yes.
Kazi yangu ni kuangalia simu na iperuse ndani, zile za ndani naangalia zote.
Mhm.
Nikipata I love you, I missed you, I crush on you, your last kiss was good.
Mm. Eh.
Oh, you made me this this.
Eh.
Oh, the last time you were mourning loud.
Mhm.
Oh, yo, yo, I miss this. Right.
Okay.
Okay.
Siku hiyo KFC. Yaani KFC safi.
Mhm.
Waswap hivi, mswap hivi mkidiscuss kitu. Mami kuja side ya chini, mzee kuja side.
Okay.
Ama hiyo condition ni ngumu. Ni ngumu kwa watu cheat.
Si ngumu.
Ni ngumu bro. Are you confident?
Si ngumu, yeah, very much confident.
Mbona nisome heartbeat? Heartbeat ya mrembo hatusomangi. Namwambia tu breathe in.
Breathe out.
Uko sawa.
Niko sawa. Very okay.
Mbona na tense?
No, I'm okay.
Nianze na simu ya nani? Nianze na at least ni make day yenu useme you met me. Kuna watu nimepita hivyo pia, watu hao walikuwa wambuzi.
Mm.
It was a certain mzee wa 42 years na wife alikuwa 37 years.
Mhm. Mhm.
Oh.
And then they have been in marriage for 17 good years.
Mhm.
Wow, wow, wow.
Hiyo sikucheza.
Yeah. Mm.
Then I learned a lot from them.
Mhm.
Mm.
I learned that marriage works.
Marriage works.
Oh, but siku hizi technology ndio imeharibu marriage yetu.
Mm.
Ndio maana hii part ya simu naona bado mna hesitate.
Sana sana.
Simu inawashwa. Wakenya wanawashwa kujua hii safari itaendelea ama ilikuwa stop.
Mm. Mm.
Mm.
Quite a nice place. Hapa no noise, breathe.
Umetulia.
Eh, ukistroll na mama you feel nice.
Mm.
Si ndio?
Kitembea tu eh.
Unatembea tu.
Eh.
Mami ni simu nileti. Leteni zote. Mimi ndio namweka tu password.
Yangu haina.
Aina.
Haina passcode.
Hey. Sasa, when did men start becoming good? Men nawaona sana. When men started becoming good? Uliokoka siku gani? Yenye hamweki password.
Nimeishi hivyo hata.
Mkwanga hivyo?
Mm.
Ama ulimkazia? Ama ulimkazia?
Kumkazia password?
Ah,
Hapana.
kwa sure. Unajua naangalia mami na tata anakaa mkali.
For sure.
Naweza kuwa tu ni mpole tu.
Hapana. He's a good man.
Unajua kitu
Yes, I am.
ni watu wapole na wakupenda sana.
Ah, wasichana wa Nyeri ni wapole.
What do you love about her son?
A daughter, it's a daughter.
Hmm?
It's a daughter.
Yeye, yani what do you love about yeye sana? Your wife.
Oh, about yeye.
Yeah.
Oh. Suri yake ni understanding. Ukimwambia hii anakwambia I'm comfortable with that. Eh,
Ana speak out anyamazi.
anyamazi.
Sasa huku kama mmeokoka, umeokoka.
Like to be born again? Ah, no.
I love the honesty. Umeokoka.
Mm.
Nilikuwa nimesema kama umeokoka weka tu wokovu kando kidogo. Maanake maneno nataka kutafuta ni yale maneno yanakwaza. Wengine wa kanisa wanasema ni maneno machafu, maneno ya kishetani.
Okay.
Eh. Sasa waliokoka tulieni kidogo, wanaweza weka headphones ya vitu zingine. Tunaanza na the word. Simu ya mzee nayo kuangalia si mchezo. Nitapambana bado
Okay.
na maneno ninayotumia. Nisaidie mama hapa, sidhani siku unaekeza roho yako, labda bwana yako ako US, unafaa kuwa umeolewa US, kwa hapa una sacrifice for someone who doesn't. Ni vizuri mtu ajue ukweli.
True. Eh.
Tunaanza na the word horny. Maybe kuna dem alimwambia beba mhoni. Overload, no results found. Labda kuna msichana alimwambia, did you come inside the car? Zipo haya maneno, si ati ni mimi nazitunga, ni wazungu walizitunga.
Kweli. Eh.
Na tabia za watu come squat sote na squat smash.
Okay.
Hivi ndio utakuwa unaangalia simu kama siku sawa.
Nikitaka kumshika.
Ukitaka kumshika sana smash FUCK iko, lakini si on that context. Alisema fuck Brayo, kwani kumpatie hiyo charger? Okay, hiyo ni yao, hiyo ni exclamation, that's what I'm assuming.
Eh. Yeah.
Ama ni coded language na sijui. Your men are men pia.
No.
They could be coding everything. Man anaweza save girlfriend that hadi umpatie simu.
Not really. Eh?
Haya, tuende kuangalia wet. Alikwambia hivyo, they are not wet yet. Tuende kuangalia send me your nudes.
Okay.
Oh, yeah, tough. Oh, nimedhani ati ai. Mbona nataka ah, yuko iko.
Ningeshangaa.
Mimi siwezi kukuwekelea. Na nikipata nao ni shauri yako, tunapatia tu bibi yako mtu hapo kwa sasa. Umeona ni 500,000. Na niambia tu the type of money you want. Unakuwa replaced immediately.
Ah, hiyo nayo huwezi pata.
Cha kwanza niweke bidii juu wanaume wanangoja. Hata huko zinatafuta 3 sana. Labda iko kwenyewe. Haipo. Send me your PUSSY. Hizo ndio maana wanapenda kuuliza ipo. I DIC tunaangalia zote. Results found. Infection. Imagine sasa upate infection ndio umeanza tu marriage juzi.
Ni vibaya.
Protection. Kuna labda kutumia protection pale. CD. Condom. Tunatafuta zote bro. Hakuna
Hakuna any.
Sasa bado sina. Bado safari ijaanza.
Lakini I trust him.
Ah.
STI endelea tu kumtrust until uone. Hata watu trustiana ndio waachana. STI iko. Hata syphilis. Nitakutafutia makosa by force hadi
Nayo utakosa vibaya sana.
syphilis haiko. Itu.
Hakuna bro.
Acha niende kwa love, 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 love. Umesave bibi yako aje?
Babe.
Hadi naona ameshikilia machurch pia kwa kitu. Kiss. Yes. Umekaza tu hii KFC lazima
Hiyo lazima tukule.
mbebe lazima ukule.
Hizo pesa lazima utoe.
Hiyo ni yetu.
Mungu wangu nilibet ay, ay,
Hakuna, hakuna.
ay, ay. So hiyo ni bajeti ya umma, nianze kubudget kiakili.
Eh,
Niangalia mama pia sasa. Sasa hiyo ndio anakusave. Baby girl, it is the time you save the world.
Mhm.
Save your KFC.
Okay.
Hivi leo nimejua 87 dotted words. Unajua dotted inamaanisha nini? 87 ni socialites. The socialites. Ni wale watu wanasumbuliwa tu na wanaume. Wanakusumbua. Inaeleweka. Shida ni kukubali kusumbulika.
Mm.
Na mwanaume utakutana naye apaka gari aseme, "Hey, baby girl, nikupatie lift." Wewe huwezi patiwa lift.
Ni kweli.
Na huyu akitembea solo hiyo gari ingesimama useme lift.
Anaenda.
Na saa zingine pia lift si mbaya.
Mm.
Akuombe namba, aanze kusema. Now let me see the dotted, what dots what. Hivi leo. Sasa naweza kula nyama choma wapi hapa Nyeri pazuri town hapo kabla nifike nini?
Kabla ufike town.
Ya, nikiwa town yani sijafika bado, nikifika town kuna place ya nyama choma ile
Ukifika. Ah, mingi sana.
ile yenye inanuka moshi. Sitaki nyama choma za hoteli zenye hatuoni moshi inatoka hapo, sijui wanazichomea.
Eh,
Achana ya grey, ile yenye una taste kwanza na kula
Oh,
ziko mingi sana town.
ziko mingi zenye unaona hata apron iko na damu kando.
Eh, huwezi kosa.
hiyo ndo nataka.
Eh.
Oh.
Ziko.
Sasa ziko mingi.
Acha kwanza niongee na mzee kidogo, nisaidie na hii tu ndo nataka usitoe yote, hii tu ndo nataka kumwambia, tunataka kupanga nyama choma fulani vile nimesema nyama choma kidogo, si lazima upangwe.
Okay. Kwani ni surprise?
Si umeona ameperform vizuri, lazima upangwe, upigiwe mkono na makofi. Bro, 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 bro. Kuna kitu inachoniwaya. I was saying it is a joke but apparently ina appear. Nimetafuta squat na nimepata kwa bibi yangu. Ah, si kwa ubaya.
Afika kona.
Acha nikuongeze. No, no, haitupi kwako. Let me go back and start. Nitafute simu nipate leo, nitafute squat. Hey. By the way, I was shy to tell you this. Imagine yesterday I squatted for the first time. It was just amazing. Like for once I felt a feeling that few women boast of. But kama mtu anaitwa Jack CEO, tuanze tu.
Yo,
Unamjua
Jack ni boss wake.
boss wake? Tusome tu kwanza. Mimi nasemanga tusome, tusijudge.
Eh,
Maybe na quote out of context. Hii ni 2nd November last year, I woke up with a serious flu. I was requesting to come tomorrow. I will compensate, please. Akamwambia Liz, I told you don't call me that. You're a human and I understand too from the weather. Take a break from this week, but ensure we meet Saturday. I want to take you out to Nanyuki, a different place from last time.
Bibi yake akasema, "Oh, that's so sweet, babe." Hey.
Wewe ni bibi yangu anarudisha hivyo?
I had to be formal for I had to be formal for I wouldn't know who is reading.
Anaita mtu mwanaume mwingine babe.
Akasema, "Who has access to my phone other than you, dear? But it's okay, love. I love you so much. I love you too. Get well soon. Thank you so much." Kwenda zini calls December kuja tu kuwa too strong usijali. December 7th, everything is fine and the client cleared them done and dusted.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida, relax.
Mbona unajishika kichwa?
Hakuna shida, tunapanga kidogo
Hebu kidogo.
Ai,
Kidogo tu, kidogo tu.
ni man to man to ni man to man to, hakuna shida.
Kidogo tu babe.
Sikuwe na worry. Kuja hivi basi, kuja tu hivi.
sasa ni kama sawa.
Hayuko worried.
Babe, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Hapo sawa. Tunapanga tu, panda tu, hamna shida.
Niko sawa, niko sawa.
Siwezi kukudanganya kuna shida. Panda tu, narudi tu hapo.
Mi nikimwangalia yuko sawa.
Panda basi juu ako sawa. Si ni mimi nimekuambia.
Analia.
Darling, ali ya sikulia atalia ali, hamna shida, hana shida.
Babe, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa. Ngoja tumalize.
Sasa panda tu hapo, panda tu hapo.
I hope uandike vitu zako.
Mimi siandiki kitu, tafadhali. Panda tu juu kiheshima tu, hana shida. Sasa 16th January, 16th January, 16th January, tuangalie ati everything is fine and clear that good I owe you heavy, ati good I owe you heavy surprise. Ati heavy for heavy ama heavy ingine. Ati sorry I didn't want to overthink like a dignitized woman. Jamaa akamwambia focus. Ati later babe, so 29th December calls 16th January this year. Ati today marks the sixth year since the demise of your wife and I know how it feels. So ni bibi yake anasema, I just want to assure you that I am here for you even though I will never replace you. I will be the best for you. Be with you in sadness and happiness, in hard times and good times, and I love all the times we are always together, right from Isiolo to Mombasa. What began as a boss, I never knew it would end as great love. I have thought everything through, and yes, I am ready to relocate to Nairobi. We begin a new life where no one will judge me about my man. Akasema, and about my man. Not really, I'm completely not interested in him since he's still young and immature. Hey, he's still
Immature mimi immature. Ameniita immature. Immature ende.
hatusishout hatusikia ati he still has time to get younger as campus girls. Mama akasema, I have to admit that this is the best news I have had since birth. You are a great woman and you will go far. Wakaenda huko 6 May, sijui alimaanisha nini, C200 2020 TXL 2017 at God job you will take a bite for that. Ya 30th June naona in case I'm late do the necessary but I'm on my way. I am saying hi to my boys in Makutano. July 5th pia naona hapa July 5th anasema nini? Ati by the way I was shy to tell you this. Imagine yesterday I squatted for the first time. It was just amazing. Like for once I felt the feeling that few women boast of. Ati wow, I feel great. At least I made some places of a smile. Bibi akasema it was great for sure and one of the reasons I belong to you forever. Ati no words, ati no cap. Ati that's it. July 20th. Between Kilimani and Pangani, where would you wish to stay? Bibi yake akasema Kilimani definitely. Aki January seems far. Hata siku hazisongangi, alafu huyu fala ashaongeza 300 kwa account.
Anitangi fala.
Now it's 1.5. Some of his funny friends wanataka kumconvince anunue gari, but I have managed kumconvince through his dad to settle for a serious plot. I just want it ifike tu nifyeke account yote. Jamaa akasema hapo no comment, but I hope you liars with the guy I gave you to help you manage the account without trace.
Ende na hizo do.
Akasema yeah, he's so resourceful, amenifunza hata vitu to avoid loopholes, but kati yake ni 0.2. Hiyo ni yake. Haya, August 2nd, babe, I'm waiting for you. You're taking too long. Eh, kama huyo ndo bibi ndo huyo.
Yo,
Hata tuende tu tumuulize. Endanga tu, tumuulize asiseme. Biga usikuwe na wasiwasi. Hajakosea ni kitu.
Iko sawa?
Atakwambia tu peke yake.
Kwani kuna shida? Babe, ni nini?
Shika simu yako. Bro.
Mhm. Hizi zimetoka wapi?
Hebu ujue. Just a minute, just a minute.
No, ni nini?
Just a minute niongee naye.
Hapana, hizi zimetoka wapi?
Just a minute.
Hata tuongee basi then nikuexplain hizi zimetoka wapi.
Just a minute.
Babe, wait, no, usiniache.
Stop. Just a minute.
No.
Just you know, unajua
Babe, please.
tulikuwa tuende Dubai shamba, si ndio?
Mm.
Hizo ni nini? Tulikuwa tuende Dubai shamba, Dubai hiki. Unaona hapo akiniita fala. Unajua tuko na account iko na pesa ngapi?
Babe, I'm sorry.
Iko na 1 point something na kitu yenye ameweka hapo ni 200 peke yake.
200K.
Babe, I'm sorry. Sikumaanisha hivyo. Pole.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Si unaulizwa?
Kazi ya sales.
Unauza nini?
Tunauza magari.
So unataka account ifike 2 million usonge nayo Kilimani.
Sikumaanisha hivyo. Babe, I'm sorry.
Si ulikuwa ununue gari akakuconvince.
Eh, Dubai shamba.
Eh, shamba ni mzuri.
Shamba ni mzuri mkiwa na bosi wako.
Sikumaanisha. Sikumaanisha.
Na taxi ni zako.
Ami hizi taxi za. Mimi kwa taxi za.
No, I was drunk nikiandika hizi message. Sikumaanisha babe. Please. Babe, kwani unitrust?
Naweza sema nini wewe?
Babe, unitrust.
Of all the plans we had 3 years.
Babe, unitrust. Babe, you know me very well. Hapa nilikuwa nimelewa.
Unakunywanga?
Hiyo siku. Hiyo siku ilikuwa birthday ya beshte yangu na tukalewa.
So hizi chats solo sana digmatized. Oni squatting zote umekuwa tu drunk.
Ulianza kulewa lini?
Hiyo tu siku moja.
Nanyuki, Mombasa, Isiolo, sijui wapi. Hizo zote umekuwa tu mlevi.
Na mna plan kuhamia.
Babe, pole. Please, I was doing it for us.
For us what? Kuna kitu nishawahi kuitisha?
Kuiba pesa ya mtu.
Hmm?
Kuna kitu nishawahi kuitisha?
Hapana.
See, I'm paying all the bills.
Yes.
And the kid? And the kid?
You're paying the bills. Mm? Lakini ni venye alikuwa anani promise everything, so nilikuwa nataka I get it then nibaki tu na wewe.
Nini sijakupea? Nini sijakupea?
Ni kweli unanipa everything but
The reason of cheating.
lakini baby you are too busy.
What do you mean busy?
Mara kazi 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 every time kazi.
Nang'ang'ana udem akae poa. Toi wetu pia akae poa. Hey,
Babe, pole. Please.
hey bro, asante.
Hapana, usiende, usiende.
Don't touch me.
Please, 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 please.
Umemwonyesha nini?
And you don't touch me.
Please, baby. Baby, please. No, no, no.
Niachilie, hata siendi home.
Usiende, usiende. Kai, baby, usiniache.
And niachilie. You know what?
Usiniache, usiniache.
Enda kwa huyo boss wako.
Siendi.
Enda kwa huyo boss wako. Si nakupromise everything. Na ulikuwa unataka uzipate at once. Enda kwa huyo boss wako.
Baby, you know you're the one I love.
Uende pia na huyo mtoto basi. So painful, man. 3 years.
Baby, I love you.
Odem nime what?
And you know that. I love you so much.
Nimemchase for one year. After nime graduate, years after graduation ndo amekaa kunitikia. 3 years tumekuwa naye. Akapata board kwa shift yetu tukasomea Karatina University.
Aki muongeleshe, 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 muongeleshe.
Ah, stop touching me.
Baby, uniache, uniache.
Acha kunishika. Enda. What do you mean? Sio boss wako anakupea nini zako?
Muongeleshe.
Sio boss wako. Kwa boss wako, bro. Aende kwa boss wake.
Baby, uniache, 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 uniache.
Enda kwa boss wako sahi.
Baby, uniache.
Enda kwa boss wako.
Hapana, mimi usiniache. Baby, usiniache, baby, usiniache.
Enda kwa boss wako.
Mi siendi.
Bro, mwambie achane na mimi.
Si unataka kwenda Kilimani?
Simu yangu umepata anything?
Ah.
Na simu yangu hata password yenyewe haina. Password yenyewe haina.
Mi naekanga juu ya mtoto, si wewe.
Ati juu ya mtoto.
Mm.
Niko fine.
Baby, please. Baby, usiniache.
Wacha.
Joy.
Hebu ongea na huyu.
Mimi labda nikwambie wewe ulikuwa nataka nipatie tu mic tu hata kama unabembelezana.
Baby, please.
Naomba tu tafadhali, wewe ndio ulijikuundia makosa yako. Pesa ni maua. Ah, takumaliza tena ni maua. Oh, heri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye boda boda, masaibu yanakusunga. Tuingieni kwa gari, tukispot area nzuri tena, unapaka side, tuna shoot until tufike Nyeri town. That is the swag na nyonga hiyo kitu bro.